Kudili na yule anayeenda kutumia. Manake siku tusipokuwa na watumiaji, automatic tumeshakata chain. Manake mchezo ni demand and supply. Kama kuna uhitaji, lazima mzigo utafika. Ukikata uhitaji, mzigo utakosa soko. Sasa hiyo ndio kazi yenu mlioko hapa, kwa sababu ya kwanza, ya pili na ya tatu ni ngumu, haitabiriki. Hii ya mwisho tunaiweza, tunaiweza katika mambo matatu. Jambo la kwanza, mzazi, ongea mapema na mtoto wako ajue madhara ya madawa ya kulevya toka anapoanza kupata ufahamu. Jambo la pili ni wewe unaotamani kutumia kwa kudhani kila kitu ni fashion, kila kitu ni kujaribu. Kuna vitu havijaribiki, vina mlango wa kuingilia tu, wa kutokea ni ngumu kuona. Ndio madawa ya kulevya. Siku ya kwanza ni tamu, siku ya pili ni tamu, siku ya tatu tamu zaidi, siku ya nne dependency, unahitaji zaidi. Sasa uikate mapema, usionje ikakupeleka sehemu hutaweza kureverse, hutaweza kurudi ulikotoka. Ndio hiyo ndio kazi yetu sisi wote tulioko hapa leo. Hii ni nchi yetu, tunatambua fika madawa ya kulevya yanaliangusha taifa, yanadondosha nguvu kazi, yanadondosha uchumi wa nchi, yanaipeleka nchi yetu kwenye usalama wa mashaka na kutiliwa doa na mataifa mengine. Tubebe ajenda ya madawa ya kulevya kama adui wa usalama wa taifa, tupambane nayo kama adui anayeua familia, tupambane nayo kama adui anayeua kizazi cha kesho. Kuibuka kwa showroom za magari nyingi bado tunazifanyia kazi. Je, kuna maswali mengine lazima tujiulize. Sisi ni watu tuna akili timamu. Unatoka unakwenda Buza kwa Mparange, unakuta showroom ina G-Wagon 10, ina Vogo 20, ina 3 Series 100 Toyota Land Cruiser kama 40, alafu eti imeenda kukaa Buza. Na wakati wanunuaji wa magari haya hao wote wanakwenda Toyota au moja kwa moja 0 kilomita wanaagiza nje. Huyu anayeweka 0 kilomita ya G-Wagon Buza anamuuzia nani? Haya ni maswali ambayo vyombo vya ulinzi na usalama lazima muwe mnajiuliza muda wote na mpate majawabu ya haya maswali. Sitaki kuconclude, ila kuna hisia ni njia ya kutakatisha pesa za madawa ya kulevya. Watu wakishafanya yao huko, wanaingizaje hela hapa? Kwa sababu ni nyingi, haisemeki, basi wataingiza kwa fliti ya magari. Haiwezekani jamani, katika hali ya kawaida nyote mnanunua magari. Mmewahi kufikiria kwenda kununua gari Buza? Mmewahi kufikiria kwenda kununua gari Mbagala? Sasa sisi wenye akili timamu tunajiuliza hizi sawa, tunajua watu wanajitafutia, lakini jamani, kweli 0 kilomita mtu akatoka huko anakotoka mpaka Buza 0 kilomita akainunue, akatoka anakotoka Mbagala. Hapana, wenye akili tunapata maswali mengi ambao kama viongozi, kamati ya ulinzi na usalama, lazima tupate majawabu sahihi, kwa sababu ni moja. Hao vijana ukikaa mimi naongeongea nao wanakuambia, wengine wanakuambia kabisa, walioshiriki kusafirisha wanakuambia, mimi sababu kubwa ilikuwa niliona mwenzangu kila siku anakuja na gari zuri, Nilipomuuliza akaniambia mpango ndio huo, wewe twende kwanza China, kutoka China utakupeleka Taiwan, kutoka Hong Kong utaenda Malaysia, Singapore, ukirudi umetakata. Sasa moja kati ya sababu ni hiyo lifestyle ambayo tumeiona. Nimesema mambo matatu ambayo ndio wajibu wetu. Jambo la kwanza nimesema tukate supply chain kadiri tutakavyoweza.